Leo bwana, nimegumiana na wakali wa enzi hizo. Hao walikuwa wanajitaga wateule. Mchizi Mox huyu hapa, Jafarai mzee wa Niko Bize huyu hapa. Nimegumiana nao bwana, walikuwa wanapiga piga mastori fulani na mimi nikatamani kujua. Na kwa mujibu wa Mchizi amejigamba ya kwamba wao ndo wasanii wa kwanza kwenda kushoot video SA. Sio kurekodi rekodi, kushuti video SA. Lakini akaniambia wao pia ndo wasanii wa kwanza walikuwa wanaunganisha vocal. Yaani mwanao mmoja alikuwa huku, mwingine alikuwa huku na mwingine alikuwa Bongo. Wakatuma sauti zikaingizwa studio, zikafanyiwa mixing, alafu zikatoka. Njoo sikie mastori yao. Mchizi Mox leo.
Umeona wanaanza kukucholesha sasa.
Azam Media, E Media,
Vido Vidox.
Mchizi umekutana na Jafarai bwana.
nimekuona ndugu yangu Gerard Hambo,
Ehe.
Si hatukutani, sisi
Wateule.
Wasafi Media,
tunaonana kila siku.
Familia tunakutana vitu mara nyingi sana, au sio?
Mara mwisho jana hatujakutana, lakini tumeongea.
Upendo Radio na TV, wawakilishi mmoja
Tunapigia simu, tunapeana mipango na kila kitu.
Sawa, na swali moja hivi, yule unasema bado yuko vile vile alikuwa ni nani?
mmoja wa vyombo vyote vya habari vilivyoko hapa, Uhuru
Wengi walikuwa wanasema alikuwa Jafarai.
Mimi ndo
FM,
Hebu leo tuthibitishe.
nimesema huu
Wengi. Wengi wapi? Subiri Tycoon, twende mdogo mdogo. Tycoon kuwa mpole.
bado yuko vile vile, ulikuwa ni wimbo.
tunasubiriana jamani, wawakilishi wa media zote hata
Yes, ulikuwa unamhusu nani ule wimbo?
Rekebisha kauli yako.
ambazo sijazitaja, pengine
Mimi sijasema bado yuko vile vile.
Narudia sentence
sijakumbuka zote kwa pamoja.
Bado yuko vile vile ulikuwa ni
yangu. Yes.
Tunaomba
wimbo wa kundi linaitwa
Yes.
Times
Wateule.
Wateule. Yes.
FM kama wapo,
Kwa hivyo hiyo ngoma imefanywa na mimi, Jmo na Solothang, na video yake tumeshoot South Africa.
Yes. Ndio, ndio.
Nadhani sisi ndio wasanii wa kwanza kabisa kuanza kushoot South Africa kabla ya mtu mwingine yoyote
wawakilishi wa Mjini FM, Mjini FM.
Ndio.
Bongo hii kuanza kufikiria South Africa.
Kabisa kabisa.
Wateule hao.
Sisi tulikuwa Wateule ndio watu wa kwanza kushoot South Africa.
Wateule. Wateule umeweka alama hiyo.
Official video, sio hizi za kushoot sijui umeenda kutembea, umeshoot kiboyaboya nini, kichupa yani.
Yes. Ndio.
Wateule ndio watu wa kwanza kushoot South Africa.
Sasa swali liko hapa. Mtaani walisema hivi?
Sasa basi, nilikuwa mimi, Jmo na Jafarai.
Yeah. Yeah. Yes.
Nafuta kauli yako, mimi nimesema bado iko vile vile.
Wewe hujasema. Narudisha sentence yangu. Yaani mtaani
Sasa inakuwaje
Sawa,
walikuwa wanasema hivi,
wakati mimi ni kwenye hiyo nyimbo, sababu mimi
wakati media
waseme ndo narudia
sijaimba ile nyimbo.
mbalimbali zinaendelea
swali langu, wewe hujaimba ile nyimbo. Kwa kutokuwepo kwenye ile wimbo wakasema kwamba ule wimbo unamhusu Jafarai
tunaomba Kiswaga Family, Kiswaga Family,
Kwa sababu ngoja ngoja ngoja.
mtaani. Sasa kwa sababu leo tumekutana na nyinyi, tumekutana na nyinyi tukataka tumalize hii.
Ngoma za watu sisi kundi letu na watu wengi.
Kiswaga Family,
Yes.
Kuna nyimbo nyingine imeimba mimi na JMO na Moxie solo hayupo.
Yes.
Nyimbo nyingine kaimba Moxie sijui na JMO, ehe, umeona?
Kama ile watu kibao mlikuwa watu, yani hivyo, yes.
Kibao Jmo hayupo, Solo hayupo.
Kwa it makes sense kwa sababu mimi sipo, ndio kaa hivyo.
Yeah. Sasa wana leo tunapata jibu kama mtu atakatuondoa ule uvumi wa mtaani kwamba ule wimbo jamaa wanaenda warudi Jafarai yuko vile vile. Ndio alikuwa akisemekana mtaani.
Wewe uone nani kakwambia Jafari yuko
Kiswaga Family
Mtaani yuko kwamba unaona
vile vile?
wameshafika.
nazeeka usi yuko vile vile. Ukazeeka.
Oya, huyu mabati ana kutu kibao, bati zina kutu kibao, kapiga rangi.
Usi yuko vile vile. Tangu enzi yuko busy. Ile kenyama tunakuja mtoto anayeje si chagabaiti ba yuko vile vile mpaka leo.
Hai, mjomba, ili bati limepigwa rangi tu.
Kutu hizi uzioni
Polish.
Koto fulani hivi.
Hizi za ukoo hizi.
Mimi mwenyewe zinazo tusema za ukoo.
Sema nini, sisi tumefurahi kwa sababu gani? Mtaa ulikuwa unaongea. Unajua mtaa, unajua unaweza kaongea vitu ambavyo havipo, yani unajua.
Sasa tunaomba
Ila ukimkuta mwenyewe muhusika akikuthibitishia, raia wanaelewa kwamba bwana issue kumbe ilikuwa ngoma tu na hakukuwa hamna kitu chochote.
wasanii wote walioko hapa mmoja mmoja, tunaomba wasanii wote mmoja mmoja,
By the way, ilikuwa ni ngoma ya Wateule ambayo nimefanya mimi, Jmo na Solothang, na video ilifanyika South Africa na Ireland.
pamoja na DJs wote mmoja mmoja ambao hamkuja na media zenu,
Video imefanyika nchi hizi mbili tofauti nje ya Tanzania, South Africa na Ireland.
wasanii wote waliokuwepo, DJs wote karibuni mweke shada.
Sisi tumeshoot South Africa, Cape Town, Solothang ameshoot Ireland. Na kurekodiwa imerekodiwa hivyo hivyo.
Nilikuwa na DJ Nas
Sisi tumerekodi Tanzania, Solothang amerekodi Ireland.
Kwa mawe. Okay.
Kwa sababu sasa tulikuwa kwenye ulimwengu wa kuunganisha. Umeona? Sisi tu kwanza ndio wasanii pia wa kwanza kwanza kuunganisha vitu dote zile kutoka nje ya nchi.
wasanii waliokuwepo, DJs,
Wewe voko zako kutoka nje leta hapa, na wewe voko zako leta hapa, video wewe shoot huko na wewe shoot.
Yeah.
Sisi ndio wale wasanii wa kwanza kwanza.
tunawashukuru sana.
Unajua si Wateule, unajua.
Nyi wateule.
Sisi watoto wa makumbusho. Ukizungumzia Tanzania ujue makumbusho, ujue ndio New York
Asante DJ Makei.
Nitaipata nyama ile
ya Tanzania nzima.
Pole
mitakiwa dodo pale shuleni kule watu tuko busy.
Umeona? Sio Wanyamwezi long time. Zamani hujafika makumbusho, hujafika graveyard, wewe sio Mnyamwezi.
Kabisa.
Hapa Kinondoni Itambi.
Babu, zungumzia sanaa. Hujafika kwenye maskani ya Wateule, hiyo graveyard B12 huyu hapa.
Jamani, ma DJs
Wewe sio Mnyamwezi.
na artists, kama mko mbali huko karibuni,
Uongo. Hiyo walikuwa wasanii wote lazima watimbe kwenye maskani. Alafu graveyard ilikuwa ni makaburi kama hivi.
Nyuma pa makaburini pana.
Tunakaa makaburini kama hivi.
Yeah.
kama kaburi ya wazungu
Hapa
tunaomba waigizaji
walikufa,
makaburi ya watu ya wazungu, Waingereza na
wazungu walikufa na vita vya pili
waliopanga
Wajerumani.
vya dunia.
karibuni,
Vita ya pili ya kwanza na ya pili ya dunia. Hapo unakuta mtu kazikwa mwaka 1902.
waigizaji karibuni kuweka japo shada.
Baba yangu mwenyewe, babu yangu mwenyewe hayupo. Ndio kwa maskani yetu, vitu vinalika, nyimbo kama Watu Kibao imeandikwa hapo, Niko Busy imeandikwa hapo.
Mambo vipi imeandikwa hapo, demu wangu imeandikwa hapo, Mandojo na Domokaya wale pale wanakuja zimeandikwa hapo, Ngwea si madude yake yameandikwa hapo, yani ndio maskani yetu.
Wife pia iliandikwa hapo.
Kina Dazi umbo namba 8 zimeandikwa hapo, yani watu kiba ilikuwa lazima ufike hapo.
Okay. Baada ya waigizaji tunaomba sasa watangazaji wa redio
Sisi tunashukuru bwana kama
Kwa sababu
zote walioko hapa.
tumemaliza leo utata kwamba raia waelewe kwamba hilo ulikuwa wimbo na wala kuhusishwa jamaa, japokuwa yuko vile vile unaona mwamba zeki tu, hilo tunakubaliana.
Watangazaji wa redio zote walioko hapa
Hizi ni za ukoo tangu zamani anazo.
ambao hawajaja kama wawakilishi,
Kwa sisi tunachoshukuru kwamba ilikuwa ni
kwa
pale
ngoma.
nataka kusema mimi ndo nimezeeka.
mwanzoni nilipoita vyombo vya habari.
Sisi hatujasema hilo.
Watangazaji karibuni,
Bana, ubizi umeisha.
Ubize
redio zote na TV pia zote,
Tunapambana bado vitu vingi. Sasa tuko busy kwenye mabiashara manini au sio bwana? Yeah. Ila kuna kitu kikubwa sana cha Jafarai kinakuja kabla mwaka huu haujaisha.
redio zote na TV zote watangazaji.
Bana, nitaomba exclusive dozen hii. Sawa eh?
Sawa.
Yeah, nadhani dozen itanipa nafasi.
Kapitisha.
Kwa oshi bado ipo.
Kitu kikubwa sana kinakuja, eh?
Ile Man City kwa oshi bado ipo.
Haina je kwa yangu ile. Mimi Jafarai Sky na Masika Sky wapi na wapi?
Wana walikuwa na connect dot, ndio hicho tunachosema.
Sijui hata iko wapi.
Huu kwanza Liverpool, Man City na wapi na
Mimi nazungumzia Jafarai. Ila kuna kitu kikubwa sana nje ya car wash kinakuja, lakini kibiashara, sio kimuziki.
Hiyo jina la brand ya biashara. Yes.
Sawa, nafikiri nimemwona
Bana.
Sasa hivi tuna focus sana na biashara.
Mheshimiwa Nixon George,
Unajua tumeshakuwa watu wazima. Sema tushindane na wadogo zetu hao watatushinda sasa hivi, tuanze kuwafikia.
kama bado yupo,
Unasikia mapiano lakini?
Ndio nakwambiaje?
mimi ninalo amapiano yangu matata.
tunaomba
Mimi ninalo amapiano yangu matata.
kwa niaba ya viongozi mbalimbali ambao wamefika na ambao hawajafika.
Lakini when it comes to business, nirudi kwa Jafarai hapo. Leo tuna event pale Gymkhana na Mox ndo ameprovide hizo turubai za hapo, kivuli cha
Niki wa pili Nixon George, Mheshimiwa, kama upo bado.
Kivuli cha Mox.
Mox.
Yeah.
Na shukrani sana kwa Barbara Hassan ndo ameniamini na kunipa huo mchongo. So mimi nimeprovide huo mchongo.